Nakumbuka ilikuwa tarehe 2 Jumamosi, mapema kabisa asubuhi, nikapokea simu kwa mshikaji mmoja hivi tunafanya naye kazi, anaitwa Nafu. Oya, leo kama una chance, kuna kakikao kidogo tu kubadilishana mawazo kwa wale watu wote ambao tuna share department. Kaona aye, basi poa, huwa tuna utaratibu huo, yani inapofikia mwisho wa mwezi basi tuna utaratibu wa kukutana sisi kwenye idara yetu, yani kwenye kampuni, lakini idara yetu tunakaa, tunapiga story, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo sasa hapo itategemea ni nani ambaye atakuwa host. Kwa hiyo kama watakuja Mbezi Beach, manake anaangaliwa nani anakaa Mbezi Beach. Kwa hiyo kama mimi niko huku, kwa hiyo unakaa Mbezi Beach unakuwa host siku hiyo wa hiyo meeting. Kwa hiyo sasa hii Jumamosi ya tarehe 2 ilikuwa Mikocheni na mshikaji anakaa Mikocheni. Kwa hiyo na yeye ndio ilikuwa jukumu lake sasa kutupigia simu, kutucheki ili tuhudhurie kwenye eneo husika. Kwa hiyo akaniambia, bwana, tutakuwa pale kuanzia saa 8 baada ya kazi, tukae tuongeongee, tujadili. Poa. Akanipa location, kuna sehemu inaitwa Zebra. Nikaona sawa, nitakuwepo pale. Basi tukafika na washikaji wengine, tukaa kama watu wanne watano hivi. Yes, stories zikaanza, tunapiga story nyingi. Huyu mchizi ni moja kati ya watu ambaye ana masiara mengi sana na utani utani mwingi, yani kila mtu huwa anamtania. Kwa hiyo kila mtu ana utani wake ambao yeye ndo kauanzisha. Kwa mfano kama mimi ananigeza sauti, yani jinsi hivi ambavyo mimi naongea, basi yeye kuna namna ambavyo anaongea ambavyo anajihisi kama anaongea kama mimi, na nikimsikia mpaka mimi mwenyewe huwa nacheka kwa sababu naona sio vile ambavyo mimi naongea, lakini anachekesha na watu tunafurahi. Kwa ni mtu wa masiara mengi, tunamuita Mpemba jina la masiara, lakini sio Mpemba. Basi tumeanza kula pale, kaja kisinia pale, kuku, chips nini, basi tukawa tunakula, tunapiga stories, tunajadili changamoto zetu za kazi, namna ambavyo tuna handle cases, tunavyozitoa kwenye sheets, lakini pia na madhaifu yetu ya mmoja mmoja, kwamba hapo unakosea, hapo unafanya, hapo unafanyaje. Basi maisha kama hayo, kikao fulani hivi cha kiume, yani watu wachache, lakini mnaongea vitu muhimu tu, hakuna stori za mtaani tena. Sasa kaongea maneno mengi, akanaongeongea tu, anakula anaongea, anakula anaongea, ananitania, anatania watu wengine, kwa sababu ndio staili yake ya maisha kutania wenzie. Ikafika sasa muda wa kulipa, tumeshamaliza, bill imekuja pale, na uzuri ile sehemu chakula sio expensive sana, yani ni kawaida kabisa. Basi bili imekuja, yeye ndo host na yeye ndo anatakiwa alipe. Kumbe hela ipo benki hajaitoa. Kwa alichokuwa anategemea kwamba atoe hela, aivute hela kutoka kwenye akaunti ya benki ailete kwenye simu ndo aitumie. Basi tumekula, mhudumu kaja pale anasubiri hela yake, jamaa akaanza kuhangaika kuivuta ile hela itoke kwenye akaunti yake ya benki ije kwenye simu. Kila akivuta anaambiwa taarifa zako hazipo. Akapagawa. Alafu kumbuka hapo ni tarehe 2, maana yake mwisho wa mwezi umetoka juzi tu kama siku 2, alafu anaambiwa taarifa zako hazipo. Akadata bana, kwa sababu ni mtu wa utani, sisi tukaanza kumcheka, tumefurahi yani kwa janga ambalo limemkuta kwa muda huo, kwa sababu yeye ndo anapenda kutania wenzie. Basi kila akivuta taarifa hazipo, kila akivuta taarifa hazipo. Baadaye yani kachanganyikiwa kabisa, mimi namrekodi ana mind yani ile ka mind kabisa yani. Funguo yake ya gari alikuwa ameacha mezani, tukashangaa mtu anatoka pop, hatujui ameenda wapi wala hajaaga. Hey, arudi dakika zinakatika, arudi. Funguo yake ya gari iko pale na gari tunaangalia nje alipopaki ipo. Sasa tunajiuliza jamaa ameenda wapi? Ndio nakatika, tukipiga simu apokei. Simu moja ameacha pale, kaondoka na simu nyingine. Basi kapita kama nusu saa hivi, amerudi ameloa. Yaani kumbe muda ule pale akili kamtuma fast, hata asituulize kwamba labda ile budget angeweza mtu mwingine kuitoa alafu yeye akacompensate. Akakimbia akaenda kutafuta branch ya benki anayoitumia ambapo ilikuwa kama mtaa wa tatu au wa nne kutokea pale ambapo tulikuwepo. Kwa akaacha gari, akaacha ile simu moja, akili kaa imeshamluka, yaani kuambia ile taarifa zake hazipo, akawa ameshapagawa. Basi akaenda huko akashughulikia, akafanikiwa kwenye hizi branches hizi za Mikocheni.
Akarudi sasa. Kwa hiyo ndo anza kucheka cheka, natoa meno na anatusimulia kwamba yani akuugusa mshahara akutoa. Kwa hivyo kanaambiwa taarifa hazipo, alafu siku hiyo alikuwa na kimeo anaenda kwenye sherehe jioni. Kwa akikosa hela kwa muda ule ilikuwa ni issue. Kwa hiyo ndio maana muda ule alikuwa anashindwa kuongea chochote kwa sababu akili yake ilikuwa imesha stuck. Mimi nilifurahi sana na nilicheka sana kwa sababu yeye ndo huwa anapenda kucheka wenzie, lakini ile tatizo lilivyomkuta ni tatizo dogo sana, tatizo la taarifa za kibenki yanatokea, itakiwa ashare pale tusaidiane mawazo, lakini akakimbia kujifanya mjanja, mtu ambaye anatania sana wenzie. Ile process ya kuvuta zile hela kutoka kwenye akaunti ya benki kwenda kwenye simu ndio process ambayo mimi nikikumbuka mpaka sasa hivi nacheka. Yaani jinsi ambavyo ile sura, ni mjanja sana wa maneno, lakini ile sura jinsi ambavyo alikuwa amechanganyikiwa kwa muda ule. Hakunaga mjanja kwenye matatizo.
Ana hela kwa sababu angalia salio kwanza. Angalia salio kwanza. Ah.
Hapa fanyaje? Fanyaje?
Toa hela babu.
Sijafungiwa, naenda kutoa hela. Mimi nikatoa hela.
Tia huruma hapo. Una hela kwenye simu?
Inabidi mkase leo.